Hello there, it's your girl Jackie Ogaga reporting for Obinna TV Updates. And guys, I'm here with the one and only manager wa Stevo Simple Boy. Of course, I'm here with is also an artist. That's none other than Machabe. Nataka tupige story tujue inakuwaje a lot. Tumeona a lot pale kwenye mtandao. But let's hear it from the horse's mouth. Mambo Machabe.
Niko fiti, Mungu anasaidia.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah.
But then Machabe, for the first time in Obinna TV Updates, we don't know who Machabe is. Unaweza tupea ka brief history yako kidogo?
Yeah. Mi ni gospel artist.
Mhm.
Hata before kuwork na Stevo nilikuwa gospel artist.
Uh-huh.
Na hapo ndo tulipatana tukipiga song pamoja.
Mhm.
Na pia napenda sana Bwana Yesu.
Uh-huh.
Na nini ingine tena? I think that's all about Machabe.
Also, like you and Steve mlipatana in an event ama?
Yeah. Stevo tumepatana long time ago kidogo nikimwomba interview.
Mhm. Uh-huh.
Nikimwomba collabo.
Oh.
Yeah, nikimwomba collabo tukapiga collabo.
Uh-huh. Mhm.
So wakati mambo ilienda vibaya ndo sasa Stevo akanitafuta back.
Mhm. Mhm.
Baada ya yeye sijui waliachana na former manager, so ikakuwa alinitafuta in fact nimpe fare arudi ushago.
Mhm. Oh.
So ile kunitafuta nimpe fare nikamwambia hapana, tunaweza make something yenye inaweza kuwa nzuri.
Mhm.
So that's when tulikuja tukaitana, tulikuwa watu watano. Unajua hiyo kipindi bado nilikuwa siko strong kwa media.
Mhm.
So hao watu watano kila mtu akapewa duties za kufanya. Tukawork nao for like 2 months.
Mhm.
Kuwork nao 2 months, so mambo ika split.
Mhm.
So unapata kila mtu akaona Stevo ni burden. Kwa sababu ilikuwa lazima akule, alale wapi.
Mhm.
Mimi sasa nilimchukua akaishi kwangu, tukakuwa tunakula kwangu, tunalala kwangu, tunafanya vitu kwangu tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hao wengine wakajiondoa juu ilikuwa sasa, unajua hiyo time Stevo alikuwa na struggle bado.
Oh yeah.
Alikuwa anatafuta mahali vile atakaa, so nikamwambia relax, mambo itakuwa sawa. Na hivyo ndo tuliwachwa peke yetu, so nikamwambia sasa lazima tu change strategy. Strategy tulichange ni that aanze kuimba vizuri mziki ya biashara, that is, aanze kupiga ma content zile ziko heavy nzuri na tuziload kabisa kwa mtandao.
Mhm.
So hivyo ndo tulianza, I think ilikuwa mwezi wa 7 hivi sasa tukashika vizuri.
Mhm.
Yeah.
Despite the fact that tumeona Stevo Simple Boy, of course, amekuwa na kinda let me say managers wengi pale kwenye mtandao, maybe working pale na yeye, ulireach aje hiyo decision?
Yeah.
'Cause seemingly umejua mtu akishaona manager one amefail, seemingly mtu akishaona the first manager amefail, the second one ametoka, nini nini hivyo, maybe what convinced you to work with him?
Unajua mi niliuliza Stevo, nini imekufanya all these managers waka fail? Kwa sababu managers wote watatu hawatakuwa wabaya alafu wewe ni mzuri.
Mhm.
Unanipata?
Mhm.
So ndo tuanze kuwork na yeye vizuri, nilikuanza hiyo ndo ilikuwa first question.
Uh-huh.
Alafu sasa yeye akaniexplainia, akaniambia kusema ukweli managers hawajakuwa na shida.
Mhm.
Mimi mwenyewe ndo nimekuwa na shida na shida yake imekuwa ni mapenzi.
Uh-huh.
So unapata like Made in Kibera, hiyo time yenye huyo msichana alipiga simu anasema oh, Stevo hapewi pesa, na hiyo ndo time Mihadarati ilikuwa imeshika vizuri.
Mhm. Yeah, true.
So kitambo Mihadarati ishike, so hiyo ndo ilikuwa imeanza kushika fame vizuri, akaona ni kama Stevo anakuliwa pesa.
Mhm. Mhm.
Unaniget?
Mhm.
Kapiga simu Stevo, management ikaita Stevo wakamuuliza utawork na sisi ama utaenda kwa mapenzi? Stevo akachoose mapenzi.
Mhm. Mhm.
Na hivyo ndivyo mambo ilianguka chini.
Mhm.
Akakaa, akakuja akachukuliwa na wakati wa Fresh Barida.
Uh-huh.
So wakastruggle tena, akambuild vizuri, akambuild juu Stevo unajua ni mtu lazima umuongeleshe vizuri, lazima umwekee vitu, unaniget? Stevo ako na favor ya Mungu, but kuna vitu ana lack sana.
Yeah. Mhm.
So lazima umpackage vizuri, umpackage vizuri.
Mhm. Mhm.
So wakati amempackage vizuri, wameunda mpaka wakaunda ile hiyo juice ya Fresh Barida. Kabla hata haijareleasiwa, haijafanya mambo, nakumbuka tena msichana ndiye aliunda clip. Wakaweka online, oh Stevo anateswa, oh Stevo anafanya nini.
Mhm.
Stevo tena akaulizwa unachagua mapenzi ama unachagua tuendelee na kazi? Stevo akasema anachagua mapenzi.
Mhm.
Unaniget?
Mhm.
So the same same ya tatu hivyo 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 hivyo. So mimi nikamwambia if kama tuna work pamoja, make sure mapenzi iko outside.
Mhm.
That's why hata wakati alioa nobody knew that Stevo ameoa.
Yeah, true.
Nilificha chini ya maji na nikamwambia isiwahi happen. Imeanza kulipuka wakati tukienda Tanzania, huyu msichana alichukua simu yake. Sasa akaanza kujipost.
Mhm.
Hapo ndo imeanza Watu chache wanauliza, "Ah, kwani Steve alikuwanga ameoa?
Mhm.
Ah, nini nini," unaniget?
Mhm.
But nilikuwa nimeificha chini, nikamwambia sasa wacha tupige kazi, at least upate pesa, pesa ingie kwa mfuko, because Steve amekuwa brand kubwa, but hata kuwork na brands imekuwa ngumu. Example, except ile aliwork na Odibet kitambo, tena ilikuwanga skit. So this time ndo at least amepata ma brands nini, alafu mimi na work hard na make sure tumeenda hapa tumezunguka, apate brands, at least ajisettle yeye mwenyewe, kitu ingie kwa mfuko, akuwe sober.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Yes.
And of course ndio hizi zote zihappen, umesema kidogo Steve story ya mapenzi na kazi. Maybe what really happened maybe between you, Steve and the wife?
Of late around one month hivi tumekuwa na maissues za sana, kwa sababu tena Steve ni ule mtu mwenyewe I think hatakangi akuwe kwa wrong.
Oh.
Akikuwa na mimi ananiambia vile wife anamsumbua, that I should go and talk to the wife.
Mhm.
Akiwa na wife anamwambia vile Machabe anamwambia wife sio mzuri, unaniget?
Mhm.
So hiyo conflict ikakuja hivi, nikasema no, si wife ako hapa, mimi niko hapa, si tukae chini tuongee.
Mhm. Uh-huh.
Si tukiongea, so wife ndo anamwambia, "Wewe mbona ukikuja unaniambia hivi, wewe ukikuja unaniambia hivi?" But in all these things Steve amekuwa na workforces zingine kando kando.
Mhm. Mhm.
Watu wanamwambia, "Hey, tunaweza kusaidia hivi, hey, tunaweza kusaidia." So wakakuja wakalure that wife.
Mhm.
Na this wife, I swear before God, he is not after kukaa na Steve. He is after apate kitu kwa Steve na aende. Na nikawakalisha nikawaambia, "Steve, this lady, msichana wameishi naye one year.
Mhm. Mhm. Mhm.
But there is no day ameintroduce huyo msichana, huyo msichana amemintroduce kwa wazazi wake, hata kwa brothers, hata kwa nani, unaniget?
Oh, kwa wazazi wake. Mhm.
But Steve amemintroduce everywhere."
Mhm.
So nikasema, "Steve, huyu msichana kitu ika happen, God forbid, huyu msichana akufie kwa hii nyumba, mimi na wewe tutahandle vibaya.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu wenyewe watasema sisi tunajua mtoto wetu hayuko hapa.
Mhm.
So how comes ako huku?" Unaniget?
Yeah.
Huyu msichana na yeye akasema, "Oh, my parents hawapendi Steve, so hatuwezi fanya what," unaniget? So ni excuses alikuwa anatafuta. Nikamwambia that will not work.
Mhm.
So nyinyi kaeni na mapenzi yenu, but ni sawa kama umeamua mtaishi hivyo, but kazi ya Steve isiwahi kuwa interfered.
Mhm. Mhm.
Huyu msichana anataka account zote za Steve, anataka account za online, anataka account za bank, anataka nini, unaniget?
Mhm.
Nikamuuliza Steve, "Are you sure kitu unataka kufanya? Kwa sababu mimi tumework na Steve in an open way.
Uh-huh.
Kama ni accounts ziko hapa, ziko hapa.
Mhm.
Unaziona ndizo hizi. Wewe tumia, ukitaka kitu nikupostie, kwa sababu Steve sio mzuri kwa kupost nini nini.
Mhm.
So mimi nampostia, namfanyia nini, unaniget? But that this lady ameitaka that ikae na yeye."
Mhm. Uh-huh.
So nikauliza Steve, if kumwachia simu 2 minutes, status ni yeye tu anajiweka, what if umpatie Instagram, TikTok?
Yeah.
What will you expect? Unaniget?
Mm-hmm.
So hapo ndo mvurutano ukaanza kidogo, mvurutano ukaingia, hey, mvurutano, tukaita, tukaenda family meeting.
Mhm.
Family wakaniambia, "Sisi Machabe tuliwawacha mwork na Steve.
Uh-huh.
So hizi mambo zingine zinaingia, you will be accountable." Unaniget?
Mhm.
Mi nikamwambia basi hii imenilemea. Tunahitaji another family meeting. So the lady ilifaa tukuwe na family meeting on Sunday.
Uh-huh.
Hataki kungoja family meeting. So amempea pressure, pia amepata kuna jamaa mwingine tulikuwa tuna work na yeye, but najua ni backbiter.
Mhm. Mhm.
Anajaribu kumsukuma hapa na pale, hapa na pale, tufanye hivi, tufanye hivi.
Mhm.
But in real sense, all they want, if I can show you hapa, walinitext wakiniambia, Machabe, alinitext, Steve hajui ku text message.
Mhm.
You get?
Mhm. Mhm.
So obvious mwenye alinitext ni Brenda, huyo mke wake. Are you getting?
Mhm. Yeah.
Nikamwambia Brenda, "Stop texting me. Kama kuna issue, Steve haishi mbali, anaishi floor ya juu, naishi floor ya chini. Si uteremke hapa chini tuongee kama kuna issue."
Mhm. Uh-huh.
Kaniambia ati nataka hizo account za Steve. Unajua account za Instagram na TikTok ya Steve ni mimi niko nayo, kwa sababu mimi ndio namsaidianga kupost.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia mimi kupea account za Steve sijui na document zake, hata document zake sasa hivi ukienda kwa meza nimeziwekelea hapo, kwa sababu hazinisaidii anything.
Mhm. Maybe which documents are these?
Ni passport, ID na yellow fever, kwa sababu na hizo ninakuaga nazo juu ya kutravel nje sana. Ndio wakati tuna travel tena Steve ni mcareless, usiweke upate zimepotea.
Yeah. Mm. Mhm.
So nikasema nitakaa nazo in case tunatoka, juu tunatoka sana, unaniget?
Mhm.
So nikamwambia if there is any issue, teremka hapa chini, niambie Steve, mimi nikupe vitu zako.
Mhm.
Mimi I don't want your things.
Mhm.
Akaniambia nakutumia wife. Unaniget?
Mhm.
Hata acha nikuwekea hapa. So wakati nilijua ni yeye ana text, alijua ni yeye ana text, alishurutisha Steve.
Kwa sababu najua vile huwa ana command Stevo. Stevo nimemwambia tutoke tuende kufanya kazi.
Mhm.
Tumepata brands za kuwork nazo 2 weeks ago.
Mhm.
Stevo hatoki. Nikienda mlango imefungwa. Mpaka mi siwezi ruhusiwa kufungua. Stevo akikuja kufungua naambiwa nikupata umefungua hiyo mlango. Unaona? So ni ile hana full voice.
Mhm.
Acha nikuonyesha hapa.
Mhm.
Nimwambia Stevo anipatie. Unaona?
Mhm.
Ye kitu alisema, acha nikuonyeshe account Stevo.
Mhm.
So unaona hata hizo message amezidelete. Hizi message amezidelete saa hii, hizi zenye alikuwa ananiambia that.
Mhm.
So unapata like hizi messages ametuma akiniongelesha vile wamesha win.
Mhm.
Unaniget?
Mhm.
But mi nikawambia, nimemwambia umewin sawa, lakini sasa mwenye ataumia ni Stevo, lakini Stevo hayuko aware of that.
Mhm.
Yeye tu ako anaenda na upepo, yeye Machabe, yeye Machabe.
Mhm.
Unaniget?
Mhm.
So mi nimekaa hivi nikaangalia, nikasikia sijui wameenda sijui wapi, ati nimewanyima sijui account yao, na sasa mi nashindwa nimenyima nani account?
Mhm.
Sasa nikikaa na passport na ID ya Stevo inanisaidia na niko na zangu pia, so inanisaidia na nini?
Mhm. Mhm.
Unaniget? So unapata ni forces zile zina wanamdanganya, wanamdanganya, wanamdanganya.
Aha.
At the end of the day kuna watu wenye wanataka tu waone Stevo ameenda chini, amefloat.
Mhm. Mhm.
So akisha float, so waanze kucheka, si ulikuwa unafanya hivi, si ulikuwa unafanya. That's why umeona for almost a month hatujakuwa ile resilient vile sisi ukuanga.
Mhm.
Sisi mimi huamshanga Stevo mapema, twende tupige hii skit, twende tupige hii kambani, twende tupige hii.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa unapata mimi naita Stevo kuja, hii ni kazi, kazi yenye itakulipa.
Mhm.
Njoo tupige. Mke anamwambia usijaribu kutoka kwa hii nyumba, usikanyage hapo nje.
Mhm.
So unapata Stevo amebaki ako pale kwa nyumba atoki. Unaniget?
Mhm.
So unapata mambo inakuwa mingi, watu wameingiliwa na mambo mingi.
Mhm.
Sahii naona mambo mingi tu inaenda mtandao, sijui nimenyima huyu account.
Mhm.
Na mimi the only account ya Stevo niko nayo hapa ni Instagram na TikTok, of which mimi siwezi kaa na account ya Stevo.
Mhm.
Document zake ziko ready, ziko hapo. Ni ukuje chukua account zako, ama heri nipelekee mandugu zao account yake wakae nazo, wao wenyewe wachague watapea nani.
Mhm. Mhm.
Lakini mimi siwezi pea mke wa Stevo hizi accounts, kwa sababu all this, huyu mwanamke ana fight all this, nimpatie hizi accounts.
Mhm. Mhm.
Nikimpatia hizi account I'll be failing, kwa sababu mimi I've been kwa maisha ya Stevo to make sure Stevo out of music I make something in life.
Mhm. Mhm. Mhm.
Out of music at least akona kakitu.
Mhm.
Unaniget?
Mhm.
So siwezi kuwa that easy nipatiane. Hata nimepigia ndugu yake, tumeongea na yeye, sister yake pia tumeongea na yeye, nimemwambia mimi nawaletea account za Stevo ama login niwapee password mlogin, wakae nazo.
Mhm.
Hawa wakizitaka wacha waende wachukue kwa familia ya kina Stevo. Hapo mimi nitakuwa nimejitoa na uzuri.
Mhm. Mhm.
Yes.
Mhm. I may be speaking about this wife. Ni the same person mwenye story ya mimba ilitokea wakasema mimba si ya Stevo ama ni different?
Huyu ni mwingine, huyu ni mwingine, wamekaa naye one year.
Mhm.
Tangu ule wa sijui amekataa mtoto nani, huyo sio yeye.
Mhm. Aha.
Sasa huyu ni mwingine alikuja immediately baada ya huyo kuondoka.
Mhm.
That's why uliona nilikaa firm nikamwambia huyu mwanamke tena nikimuona kwa mtandao tunakosana.
Mhm. Mhm.
Na sasa umeona ameingia kwenye mtandao.
Mhm. Mhm.
Nijua ameona sasa mission yake ikuwe accomplish. Juu kila siku since aingie kwa Stevo, kila siku na anamwambia nataka account zako nikae nazo.
Mhm.
Nataka nikumanage mimi mwenyewe.
Mhm.
Are you getting?
Mhm. Mhm.
So unashindwa na ni mtu mwenyewe, ye mwenyewe hayuko kwa, hajui mtandao vizuri. So atazimanage aje?
Mhm. Mhm.
Unaniget?
Yeah, nakuget.
Mi na account zote za Stevo ziko verified under namba yake, under anything yake.
Mhm.
Kila kitu kiko hapa kiko under yeye.
Mhm.
Saa hii hata akachukua namba yake ata log out.
Mhm. Mhm.
Very easy.
Mhm.
Mimi sitaki anywhere kuingilia mahali accounts zitakuwa interfered, vitu zianze kuharibika, ikuwe ni Machabe tena.
Mhm.
Mimi najitoa na uzuri, sina ubaya na Stevo, hata yeye anajua hana ubaya na mimi. That's why hataki hata tuonane, kwa sababu anajua hataniambia nini.
Mhm.
Hatujakosana, hatujagombana, yeye tu ameshurutishwa. Hata last wakiwa kwa event ya hii ya leadership sijui forum.
Oh, yeah, content creators.
Yeah.
Mhm.
Amenipigia simu, "Machabe, naomba tuongee na wewe lakini mke asijue." Nikamwambia niko job saa hii. So labda baadaye, unaniget?
Mhm.
So baadaye singempata kwa sababu mke akifika kwa nyumba ananyang'anywa simu.
Mhm. Mhm.
Mke ndiye ana control kila kitu. That's why hata uliona kuna mwingine alimpigia, kuja hii kazi twende mchukue hii contract.
Mhm.
Mke anamwambia unataka atoka aende wapi?
Mhm. Mhm.
Unaniget? So yani huyu mke kitu anataka ni apate hizo accounts.
Then apate vile ana access bank ya Stevo, bas, that's enough. Lakini sasa Stevo na akili yake hataki kuelewa hiyo. Yeye mapenzi imesha mpeleka. Na unapata sasa kuna forces zingine wenye wanamdanganya, yeye tufanye hivi. Si unaona kama sahii amepelekwa na mtu sijui kwa lawyer, sijui amwambie nimekatalia ID yake, na hata conversation iko hapa, mimi nitakatalia aje account ya Stevo? Nitakatalia aje ID ya Stevo for what reasons? Unaniget? So ni ile wanataka kucreate ile commotion, Machabe aonekane ni mbaya, Machabe aonekane nini. Unaniget? Na wewe huwezi kuwa ni mtu mmoja kila management inakukosea. See, there must be a problem. Na hiyo problem nilikuwa nimemwambia please solve this problem. Lakini Stevo yeye na mapenzi ni vitu tofauti. Ni mtu mzuri Stevo, hana maneno kabisa, but yeye na mapenzi inamvuta kando. Yes.
Maybe given a chance pale ku advise sasa the wife to Stevo, cause tunaona we're trying to see na all the problems zinaanza from the wife.
Yeah.
What can you tell her?
Mi siwezi ongea na wife wa Stevo kwa sababu wife mi najua mission yake. Wife wakati nilienda nikachukua hiyo simu kwa sababu alikuwa amekuambilia simu, Stevo tunaenda Tanzania, mpaka anaambiwa soma hii namba +255, ati sijui kusoma hiyo, mi najuanga kusoma 07. Stevo anaambiwa unajua leo Diamond anaenda kuoa mke Tanzania, Nigeria. Stevo hayuko rada. So nilirudi na hasira nikamwambia nipe hiyo simu. Hii simu Stevo kaa nayo. When I looked at the phone niliona maajabu. Unaniget? So obviously they have won. They have won. Na mimi I don't feel bitter. Na feel tu iko sawa. What I can advise Stevo ni be careful kwa sababu whatever umeunda for 5 years inaweza isha in a way yenyewe brands zitawacha kuassociate na yeye. Na hiyo sasa mimi sitaki. Unaniget? Juu Stevo mziki ikiisha basi Stevo hawezi fanya anything else. So hiyo ndio inanipain. Kwa sababu huyu Stevo sahii mziki ikaishe ataumia. Unaniget? But sasa hawa hawako after mziki yake, wako after vile yeye mwenyewe atafall wao wasaidie. Na that's why uliona wakati tulikuwanga wengi kila mtu alikuwa na intention zake.
Wasaidie.
Nikamwambia hiyo mimi siwezi ingilia. Hapa tuko tusaidie Stevo maisha yake ya baadaye. Wote wakaondoka kwa sababu ajenda yao ilikuwa tofauti. Tukabaki tuking'ang'ana na Stevo, na kila siku tunaenda kwa mama Stevo, tunamwambia tume make this progress, tunataka kufanya hii, tunafanya hii. Unaniget? Mpaka mama yake akafeel at least for the first time my son is achieving something. Lakini sasa because kuna watu wenye hawaoni vizuri ikiendelea hivyo, so wameingilia hapa katikati. Na mimi ni nani? Mimi ni mwanamuziki, nilikuwa naimba kabla tupatane na Stevo, nitaendelea kuimba nyimbo zangu, nitaendelea kusukuma muziki wangu, hivyo hivyo tu nitaendelea mpaka mahali Mungu atakubalia.
Oh yeah.
Yeah.
Because at some point watu waliona your progress, kazi yako, na watu walikuwa wanakusifia pale, like people saw you different na people were like at least this time the management will work.
Yeah. Nimeng'ang'ana to be honest. Nikimchukua Stevo, Stevo is a very big brand. But Stevo ulikuwa hata mkienda kwa kampani kuuliza kazi, kila kampani inakataa. Kwa sababu anakuambia Stevo ni wa kuentertain watoto. Stevo ni wa ile kuimba yake na ra ra, unaniget? So nikamwambia hiyo utachange. Sio ati wewe si mwimbaji mkali, lakini change kwa sababu tupige mziki wa biashara. Unaniget? Stevo hata kumtafutia collab na msanii wa Kenya, wacha nje, ni shida. Kwa sababu they don't believe in him, wanajua huyu ni mcheshi tu. So nilikuwa nataka kumpindua Stevo akuwe mtu mwenye kweli huyu ukiona mtapiga kitu na yeye.
Yeah.
Yeah. But sasa juu imekuwa vile imekuwa pia ni labda unajua mipango za Mungu zinakuanga. Yeah.
Maybe currently kuna rumors ati he already has a new management.
Yeah.
Maybe was there somebody mlikuwa mna manage na yeye ama?
Tujakuwa tukiwork na anyone, but there is someone mwenye tulikuwa tumepea kazi ya kupost content kwa sababu umejua mimi nakaa hapa nang'ang'ana kutafuta mabrands. Stevo wewe unamjua. Stevo hawezi toka aende kutafuta anything. Naenda natafuta brands, natafuta nini, natafuta hii. So namwambia wewe nisaidie tu hapa mambo ya kupost hii content. That person ndio amekuwa backbiter, of which iko tu sawa. Unajua nobody can attack you easily than someone you trust. So obvious the one I trusted ndio ame backbite vizuri kwa sababu anajua this is a loophole, this one can go like this. So hatujakuwa labda sahi anatafutiwa, of which is good. Hata akipata management ingine, I'm very happy. Aendelee tu asongeze mziki yake, Mambo ikuwe safi.
Yeah, 'cause personally kwa the same event ya content creators, I saw Steve himself aliniintroduce his new manager, akasema, "Jackie, this is my new management."
Hapo siko aware. Yeah.
Na pia kidogo kidogo, like, people saw you sing, wakaona msanii pia naimba pale, and ilileta some tashwishi kidogo, watu wako like, mbona Machabe ni manager na pia anataka imbe kama msanii?
Ah, vile nimekuambia, from day one tukipatana na Stevo, I was an artist. Wakati tulimeet na Stevo ndio chemistry ingie vizuri. Stevo ako na favor sana ya Mungu, but hana that talent ya kuimba vizuri, unaniget?
Yeah.
So weka my talent na favor yake ya Mungu ikamboost sana, kwa sababu mi ni mzuri wa kuandika, naweza mdirect vocals, imba hivi vizuri.
True.
So mimi hata management, kumanage Stevo haikuwa part of me. That's why all time tukienda kwa interview, there is no day Stevo amewahi sema this is my manager. Kwa sababu mi nilimwambia, I'm not your manager. I'm here kukusaidia you be somewhere. Mimi ni artist. Hata sijakuanga na hiyo interest that nitamanage Stevo. Mi nimekuwa tu na interest Stevo, maisha yake ya baadaye itakuwaje. That's what I've been fighting for. Hiyo mambo ya management nini, of which inakuja kama management kwa sababu unapata vitu vingi ni mimi na vicontrol. Hii tutapost, hii hapana, hii tutapost, hii hapana, hii nyimbo haya usiimbe hii, imba hivi. Unaniget? So hivyo ndo management inaingilia, lakini sasa all through mimi nimekuwa niki release songs, Stevo ana release.
Yeah.
Yes.
Maybe is there some point, 'cause umemention pale there's a some point yenye Steve alikuwa down, hata mkaishi naye ukamsupport. Maybe is there some point umeekelea pesa yako kwa the brand Steve?
Stevo mwenyewe anajua I have put a lot of money. Hizi trips tunaenda outside the country, hatukui sponsored na anyone. Ni mimi tu. Luckily that niko employed. I'm working. At least napata something. So unapata this money ndo inamfacilitate, but I'm not requesting for any refund. Me, I'm very okay. Kwa sababu I did it out of kupenda Stevo. Unaniget? Stevo from day one, I have spent a lot of money. Stevo mnaweza enda na yeye the whole 3 months. Hamna anything ya kufanya. But anakula vizuri, analala vizuri, na tunaenda kutafuta madili nje. Unaniget? Na pesa zake yeye mwenyewe ndo anajua vile anazimanage tu.
Yeah.
Mimi hata sijawahi muomba ati leo tumeenda deal tumepata 50K nigawie, ijawahi kuwa mimi. Because I believe mimi mwenyewe niko sawa kivyangu, vitu zangu ziko sawa, so why should I need it? Na yeye mwenyewe naona anahitaji. Yeah, so my main aim imekuanga ku make sure maisha ya Stevo ya baadaye imekuwa nzuri kuliko yenye yako ya mtandao. Unaona vile huyo Kaveva alisema hakuna haja ukuwe kwa mtandao kwa limelight na you have nothing. So that's what I wanted kwa Stevo. Tuna boost mtandao, tunafanya hii na hii na hii, mambo iende juu ndio apate brands zimsustain. Yes.
Maybe on the same Stevo Simple Boy, what has been maybe your lowest moment mkiwa pale pamoja mna work, like the time, like time tu ile you guys remember it was very low for you?
Tumekuwa na kipindi kigumu, hata kuna time tumeenda Tanzania. Tanzania umejua hatujaenda once ama twice.
Yeah.
Mimi ni mtu mwenye na work very hard. Kwa hiyo tumeenda Tanzania, tunaenda kwa mtu, tulikuwa tuende kwa mheshimiwa fulani. Mheshimiwa tukaambiwa ameondoka ameenda South Africa. Na unajua ye mheshimiwa mwenyewe alikuwa ameniambia atakuwa. So si tumeweka gari mafuta, tumeenda peke yetu. Na mafuta ya kwenda peke yake, ilibidi tumelala kwa gari. Tumepitia a lot sana na Stevo. Tulilala kwa gari, tukingojea asubuhi ifike tujue vile tutarudi Kenya. Until tukaomba pesa, tukawekewa mafuta, ndo tufike boda, account zangu ziwork ndo pesa itoke.
Okay.
Tumepitia a lot sana. Mimi if Stevo anaweza sema that sitaki tuonane is because ako shame. Anaogopa, anajua sijamkosea anywhere. Sijamfanyia popote. Na chenye anafanya, I know mbele ya Mungu, I swear, he's being forced to do that. Unanipata? So, Stevo anafear kunipata kwa sababu mi na yeye tunajua what tuna go through. Mi na yeye anajua the sacrifice I make. Hata kazi yangu, kuna kipindi tulikuwa na yeye kabisa, bosi akinikelelesha akaniambia, if you continue like this you'll choose music ama uchague kazi. Unaona? Na nikapewa mpaka suspension.
Yeah.
Kwa sababu I wanted to work hard, Stevo ni make sure amepata something. But sasa imeenda vile imeenda tu.
Maybe just in case the wife surrender na I give two up. Maybe can you still give room for Stevo for the management?
If I can be honest with you, this wife hajamess once, hajamess twice, hajamess thrice. Na tunampata na Stevo in a very critical condition. But sasa Stevo, I think, ako under control. Mimi hata sahii tumeachana kwako na Stevo. Haimaanishi I can't support him. Stevo hawezi kwama nikiwa na kitu nitampea hata kama aniongeleshi, because mi najua he's being forced. Mimi I'll help where I can. Anytime anataka help, I'll chip in na kuhelp. Yes.
Maybe Machabe, as we wind up, maybe just your last words, alafu tupe pia your handles. Na pia you'll give me your link, nieke hapa chini.
Yeah. Mimi chenye naweza ambia wasanii is that life is a journey. Life haitaki that haraka. Na ukiona someone anakupressure anataka this, think twice. Maybe anakusaidia ama kuna kitu ameona kwako anakitaka. So be careful on that. Mimi mtanipata pale kwa YouTube kama Machabe, link yangu tutaweka hapo waone. Niko na new song yenye nita release very soon, but not soon, wacha hii mambo ishe ishe. Ndio isikuwe that nime clout chase. Mimi sipendagi clout chase, napendanga kupiga mziki wa kuhimiza na kumtukuza Mwenyezi Mungu. God bless you, keep you safe and continue supporting us. Despite difference yangu na Stevo, msiache kutusupport. Support Stevo, mfikishe huko mahali juu, pia mimi mkiniinua kidogo, I'll be happy with that. Yes.
Thank you so much for your time, Machabe. So guys, that has been One on One with Machabe.
Thank you.
That's Stevo Simple Boy manager. Mmeona kumekuwa na 1 2 3 kwenye mtandao, but he has spoken his story. Till next time, guys. Bye bye.